Masanja Television, we do gospel.
Yeah, so ilikuwa hivyo. Kuna siku nakumbuka sijui Madam Rita alinifanya nini sijui pale stejini. Nikamfuata kule nyuma. Nilikuwa nimeshavuta mambo yangu, nikamwambia nitakupasua wewe, alikimbia huyo. Kwa nilikuwa ni mtu fulani mtukutu. Nilikuwa nikishika jiwe yani ninakutupia, nitaka nimpasue na kiti.
Ulitaka kumpasua Madam Rita.
Akakimbia. Sasa mpaka unafikia kumfanyia jaji hivyo na bado next time hakutoi. Ina maana kuna kitu ambacho kilikuwa watu pia walikuwa wananifuatilia sana. Yes. Na niliingia mpaka top 5, nikawa mshindi wa 4. Madam Rita akaniambia ni wewe, ingekuwa sio tu hayo mambo yako mengine ungeshashinda. Yeah, that's how it was, lakini watu wanabadilika. From Bongo Star Search pia nimejifunza, nimefundishwa pia. Madam Rita ni mtu mmoja wapo ambaye alinipenda sana. Watu wengi walikuwa wanasema huyo mwanao mwanao, kwa sababu tulikuwa tumefanana kipindi kile, sio nilikuwa mwembamba sana, walikuwa wanasema kama nina undugu naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinipenda, akawa ananishauri kwa karibu na nini. Yeah.
BSS inaweza nikasema imekufikisha hapo ulipo leo. Inawezekana ikawa ni sababu moja hapo.
Kabisa kabisa. Yaani mimi kujulikana Bella Kombo mpaka leo ni kwa sababu ya Bongo Star Search.
Kitu gani kinafanya wasanii wengi ama waimbaji wengi wanaotokea kwenye Bongo Star Search wanashindwa kufikia malengo? Na wewe umekuwa ni shahidi. Wale ambao wengi ulikuta wamechukua kabisa, wamekuwa nambari moja, safari yao ya kimuziki imekufa. Yani unakuta safari yao bado inasuasua. Lakini nyie ambao mlikuwa mnachukua nafasi fulani za pili za tatu mpaka leo ndo akina Peter Msechu, ndio wewe, ndio ambao mna survive akina Walter Chilambo. Ni wachache ambao ukiwahesabu kwenye Bongo Star Search kuanzia ilipoanza, washindi yani wengi wameweza kusurvive. Kitu gani kinachangia kuweza kufanya wanamuziki wengi wa Bongo Star Search wanashindwa kuendelea? Wewe kwa experience yako unalizungumziaje hili?
Yaani kitu ni kimoja tu my dear, ni mtazamo na umaskini. Yaani na malengo pia naweza kusema. Kwa mfano mtu leo unashinda unaambiwa milioni 40. Unafikiri kwa mtu ambaye kipaji chake, kwa sababu nikwambie ukweli, yani hii sina unafiki. Bongo Star Search hakuna mshindi hata mmoja ambaye aliwahi kushinda akawa kweli ana kipaji ile 100. Yaani kabisa kabisa kabisa. Kwa upande wangu mimi kama msanii na mwimbaji, hiyo nawapa X. Siku zote unakutaka yule mkali anakuaga wa pili, wa tatu, lakini wa kwanza, mshindi wa kwanza anakuaga mieyusho. Kwa mfano kile kipindi tulichoshiriki sisi, alishinda ile ya kwanza kabisa, alishinda anaitwa Mariam naimba taarabu. Wakati humo kulikuwepo na kina Rogers, kulikuwepo na watu wana vipaji sana, nilikuwepo mimi na watu wengine ambao kiukweli mpaka leo unaona kabisa there is talent in them, lakini yule dada alikuwa anaimba mitaarabu, yani akaishiaga tu hivyo hivyo. Sasa mtu akipataga hela jinsi ya kuzitumia sasa, baada ya kuinvest kwenye talent, anainvest sasa, oh mimi najenga nyumba, sio naenda kufanya nini, hela zinatumika ovyo ovyo, unakuta zimeisha. Na ndio maana nadhani hata sasa hivi wameji upgrade kwamba msanii akishinda hawampi ile pesa yote, wanamrekodi, wanahakikisha wanamsimamia talent yake, wanasimamia brand yake. Labda kama ni milioni 50, yeye anapata cash 10 million, lakini the rest money inaingia katika kusimamia vitu. Lakini nadhani ni usimamiaji ndio unafanya watu wasifike mbali. Umaskini, unakuta mtu anategemewa nyumbani, anasahau tena kabisa ile kitu ambacho kimempeleka pale. Lakini pia ukishasema njoo hapa, ukishinda utashinda milioni 50, unamtoa kabisa mtu kwenye kipaji, sasa anafikiria nini? Pesa tu. Yeah.
Sawa. Hayo ilikuwa ni maisha ya BSS Bongo Star Search. Turudi kwenye maisha yako pia ya kawaida. Tattoo. Bella Kombo ni moja kati ya waimbaji wa Injili ambao wamechora tattoo kwenye miili yao, na simlaumu kwa sababu alichora wakati bado hajasimama rasmi, si eti?
Yes. Na ni kitu ambacho ni changamoto kidogo.
Mfano kama hiyo hapo, shikoni hapo ina maana gani?
Hii hapa ni mtoto wangu anaitwa Alvin. Mimi siwezi kumchora mtu hata siku moja. Lakini huyu ni mtoto wangu. Nilipojifungua tu for the first time nilikuwa mdogo, na ni mimba ambayo it was my first time. Mimi katika utundu wangu wote, issue za wanaume ilikuwa kwangu ni issue sana. Sijui ilikuwaje, ni Mungu tu alinitetea. Lakini yani mambo yangu yote sikuwa na mambo ya wanaume. Sasa nimemaliza form 6. The first time nakutana na boyfriend wangu wa kwanza, ndo nikapata mimba. The first time. So akasafiri akarudi, yeye alikuwa anasoma Makerere, Uganda. Aliporudi nikakaa baada ya muda ndo nikaanza kuona mabadiliko. Baadaye nikaja nikacheki nikakuta na I'm pregnant, so nikamwambia. Na sikuwahi kujua wala kuzoea hivyo vitu vinakuaje, yani mpaka nakuja kujua I'm pregnant na miezi 5, which means ningejua mapema, you know, ambacho kingefanyika.
Najua vizuri Kile kitu kinafanyika najua, maana najua unaelewa kitu gani kimefanyika na mbona.
Yeah, kwa kipindi hicho yani ambapo nilikuwa simjui Mungu na sijasimama, yani obviously ningetoa tu. Na pamoja na kwamba nilikuja kujua na mimba miezi 5, nilishaenda kwa madokta wa kama watatu. Nilikuwa na dokta, mimi nilikuwa na tatizo la moyo. Kipindi hicho ambacho nakwambia nilikuwa naumwa na nini, nilikuwa kumbe wanasema kuna tatizo ambalo sio tatizo, watu wengine wote wanalo, ila linakuja kuwa tatizo kama ukiweka madawa na vitu kama hivyo ndio inaleta tatizo. Kwa hiyo kuna huyo dokta nilikuwa namfahamu, ni rafiki yangu sana, na gharama zake kule hospitali zilikuwa ni kubwa sana, lakini yule mtu alinipenda kupitia Bongo Star Search. Ndio maana nikasema Bongo Star Search pia imenisaidia. Kwa hiyo nikawa natibiwa kule Aga Khan for free kabisa na huyu baba. Na huyu baba ndo nilimfuata nikamwambia, bwana I'm pregnant na nini na sitaki kuzaa saa hizi, naomba unisaidie. Na kwa sababu ni mtu ambaye alinikubali, akasema sawa. Kwa hiyo tumefika, tupo kabisa kwenye process, kaandaa kila kitu. Mwisho wa siku akasema lakini moyoni mwangu nasikia vibaya, I can't. Nikaenda kwa dokta mwingine hivyo hivyo mpaka tunafika ile process ya mwisho. Watatu nikasema siwezi tena kufanya hiki kitu. Naona Mungu kama vile hataki nikifanye. Kwa hiyo basi ndo tukapanga na baba yake tukatafuta hilo jina, anaitwa Alvin, basi ndo nikachora hii tattoo.
Okay. Una tattoo nyingine ya mkono
Na tattoo nyingine ya mkono, hii ni alama tu ya mziki.
kuonyesha unaupenda wewe.
Kuonyesha na upenda, yes. Yeah.
Uliwahi kuzifikiria labda kwenda kuzitoa kabisa, ni kuzifuta?
Yes, actually na tattoo nyingine kubwa sana hapa kama ua, very big one. Na nyingine mguuni. Hizi ndo zinanikosi kwa sababu ya nguo. Mara nyingi nikivaa nguo, navaa nguo za mikono mirefu, ila miguuni huwezi muda wote kuvaa nguo za miguu mirefu. Na mimi ni mhudumu. Kwa hiyo nikifika inabidi nianze kuexplain, guys, hizi ni chora sijui nini na. So nimesikia kuna watu wanafuta. Kwa hiyo nikasema nikipata neema hiyo ya kufuta nitafuta.
Tattoo akipata neema za kufuta akifuta. Changamoto gani sasa unazipata kwa watu kutokana na hivyo ulivyo? Kwa sababu tattoo zako watu wengi wanazungumza huyu bwana muhuni, ana hamna lolote pale, hakuna cha utumishi wala nini. Mtumishi gani ana tattoo? Yaani unajua kuna watu wanashindwa kuwa na kaba, wanashindwa kuelewa kuna mambo mtu aliyafanya wakati kabla hajawa hivyo alivyokuwa, na kuna mambo ambayo ameyafanya kipindi sasa tayari Mungu ameshambadilisha, lakini sasa yale ya nyuma hayabadiliki tu moja kwa moja yote kwa wakati mmoja. Changamoto unazokutana nazo ukiwa kwenye, ukiachana na hiyo sasa, watu ukifika tu kwenye huduma unaweza kuwaelezea, oh jamani, hii tattoo si nilichora si na nini. Watu sasa wa mitandaoni ukiposti picha, maana kuna picha zako, wewe ni mtu ambaye unapenda kupiga picha kweli kweli, mtu ambaye unajipenda yani. Changamoto zikoje? Comments za watu yani, na watu wanaokuzunguka, bwana tu ukienda kwenye huduma labda kwenye nchi tofauti, bwana huyu, yani wanakuchukuliaje na hizo tattoo? Wanahisi ni dada fulani hivi amekaa nisimalizie. Yes, hallelujah.
Okay. Tuendelee. Yeah, okay. Ni changamoto lakini pia kwangu mimi ni kama ndo, kuna mtu alinishauri kwamba unajua hizo tattoo unaweza kuziacha kwa sababu to me it's like a testimony. Yani nikisimama sehemu mtu anajua kabisa kwamba Mungu anaweza. Kuna watu wengine tattoo kama hizo nchi za unazosema, nishahudumu, nishaenda Kenya, nishaenda South Africa, na kule unakuta hata mtoto wa mchungaji kachora. Kwa hiyo hivi vitu vingine sijui nasema kwa wengine wanachukulia ni vitu vya kawaida, ila issue sana ni hapa Tanzania. Na ndio maana mara nyingi nikihudumu nasema guys, this tattoo ni ushuhuda kwangu, Mungu amenitoa mbali. Kwa hiyo ni kama ushahidi kwamba Mungu amenitoa mbali. Kwa hiyo changamoto zipo na unaona comments, mwingine unaelezea anaona anaelewa, mwingine hajasoma ulichoelezea anakuattack tu, mi tattoo una lolote sijui nini. Kwa hiyo wengine unamjibu, mwingine unamwacha tu, kwa sababu matokeo ambayo Mungu anafanya kwenye maisha ya mtu yanaonekana tu taratibu. Na wengi sasa hivi hata nikituma picha, kuna juzi kama unaweza kufuatilia kwenye mtandao, kwenye Instagram yangu niliandika Bella wa sasa na Bella wa zamani, una kitu kama hicho swali, na nilikuta comments nyingi sana wameandika kwamba yani kwa kweli dada umebadilika sana, tunamuona Mungu kwenye maisha yako. Yani zamani ulikuwa hivi, nikajua kweli watu wanafuatilia kwamba ulikuwa hivi na hivi. All in all ni mabadiliko ndani ya moyo na yanaonekana nje. Ukisema umpendeze kila mtu, huwezi.
Yes, ukisema umpendeze kila mtu hauwezi. Yaani huwezi kumpendeza kila mtu. Hii bwana inaitwa Nilipotoka, sehemu ambayo tunapiga story mbalimbali kuweza kufahamu historia za watu walipotokea mpaka hapo walipofikia. Kuna page yako, kwenye page yako ya Instagram Official Bella Kombo, post yako ya Februari 2017. Uliposti ni video, kipande cha video, umevaa kagauni fulani hivi, ni kagauni sio kale zile nguo za saluni sio kwenye makeup nini kule. Kuna maneno uliandika pale, maneno magumu sana.
Ulizungumzia swala la ulitoka ushuhuda kafupi mpaka unakuja kufunga ndoa na mume wako, mambo uliwahi kuyapitia. Ulizungumza baada ya kuvalishwa pete ukaposti mtandaoni. Baada ya kuposti kuna changamoto kwa umezipitia. Zile changamoto zikakupelekea wewe kupata tatizo. Umeandika ulivuja damu kwa takriban siku kama ngapi, sijui karibu wiki, sijui na zaidi ya kama siku tatu na baadaye ukaja ukaombewa ukanini, baadaye ukawashauri watu wasio wanaropoka ropoka vitu kwa watu, usimwamini mtu, watu wakae wanyamaza nyamaza wanyamaza. Kitu gani? Nataka utupe hiyo story vizuri, kwa sababu mimi nimeiona tu pale kwenye page nikasema lazima izungumze, kwa sababu nayo inahusu nilipotoka kwenye hatua hiyo, kwenye kipengele hicho cha ndoa. Unaizungumziaje hilo ama unaizungumziaje hilo tukio ambalo kimsingi lilikupelekea wewe kuyaandika haya ambayo yalikugusa kwa namna moja ama nyingine?
Masanja Television, we do gospel.